Na mpenzi mtazamaji, hatimaye rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kujibu madai ya kufadhili maandamano ya Azimio la Umoja. Akiongea siku ya jana Jumanne alipokuwa ameandamana na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na waziri wake wa zamani, Uhuru katika shambulio lisilo la moja kwa moja dhidi ya Ruto na timu yake, aliwataka washirika wake wakiongozwa na Kalonzo kuendelea na kazi yao na kupuuza uvumi huo. Alisema watu wanaozungumza hawana kazi na hawana la kufanya na hilo linapaswa kupuuzwa kila wakati. Hii ilikuwa baada ya Kalonzo Musyoka kukabiliana na wanaomlaumu na kumlenga aliyekuwa rais mstaafu Uhuru. Nikinukuu, alisema, "We Steve, usijali, msijali watu wanapiga mdomo. Unajua kama mtu hana kitu cha kufanya atapiga domo. Wapige domo, hiyo ni dunia, tunaendelea na sisi. Kindly Steve, don't mind these people, you know when people have nothing to do watazungumza, waache waongee na tutaendelea upande huu mwingine," alisema Uhuru Kenyatta kwa lugha ya Kiswahili. Aliendelea kumwomboleza Magoha huku akisema alikuwa muhimu katika utekelezaji wa mtaala mpya wa CBC. Alisema watu wataikosoa lakini hatimaye watarudi kuipenda baada ya kuzaa matunda. Nikinukuu, "Watu waongee lakini watarudi huko. CBC haikuanzishwa ili kumwadhibu mtu yoyote bali kuboresha maisha ya watoto wetu. Magoha alijitolea sana kuhakikisha mtaala huu unafaulu," alisema Uhuru. Hayo ni maneno ambayo yaliweza kunukuliwa kulingana au kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kusambazwa mitandaoni. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na maneno au ujumbe wake rais wa zamani Uhuru Kenyatta? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.